Decided we don't have to stop living in a community just because we are starting to be families, as we like to live in a community. So we started to look around if there is some option to live also in a bigger flat with kids as a community. And at the same time, this cooperative was building this house, and we knew the cooperative also wants to support new forms of living, whatever it is. There is different forms of new forms of living in this house, besides also conventional forms of living.
Dagegen gekommen mit dem Kissen. Guck mal, wo warst denn du? Weißt du noch, wo du stehen geblieben bist?
The aspect of saving energy by living was not the motivation to come here, but the possibility to live here as the 15 people we are now together in one flat, because there is not so many 10-room flats in the city available. And so this was originally how it came that we live here now.
But it fitted well with our principles we already had about sustainability and sustainable living that we had before. But yeah, that's the story how we really came to this Kalkbreite project.
Und der Aladdin.
Hä?
Der Aladdin.
Und der Aladdin. I don't think about it every day, but what we are thinking about every day is what we buy or how we consume, and we discuss it a lot within our group too. So here, living here means kind of not to think about using energy as much as in other houses, because we, for example, we don't regulate the heating. It's like in general, and the whole house has one heating system. It's just a little example. The building helps you to live in a more sustainable way without really thinking about it.
More technically speaking, it's insulation, it's the cooking facilities, it's the heating system. We heat by groundwater, which is CO2 neutral, or trying to be CO2 neutral. And the second aspect, which is important to me, is more the sufficiency, means we share a lot of things in this house, mainly room. So the idea is to have less private space, to heat less space, and to share room, and to have access to many different areas and rooms and facilities, which I never had before, but which we share just with the community living here, such as a library, a sauna, And workshop for craftsmen, a yoga room, a sports room.
Workshop.
We have different rooms which we don't have ourselves. There is a pension, so we don't need a guest room. So we reduce the private size of our rooms, and this is very important when you look at the numbers for reducing energy, and this is what is new here and what I like.
Tulikuwaka na uhitaji ya moto hapa mjini Kanyabayonga, na mwa ile uhitaji tulikuwaka na magroupe électrogène ilikuwa napima kutusaidia kidogo, lakini ikakuwa na magumu sababu hatukukuwa na uwezo ya kuweza kulipia mafuta ya kuweza kusaidia ile magroupe électrogène. Njo ile magroupe électrogène mulikuwa mmoja wao ambayo ni Bayonga na wengine vile vile ine ambao walikuwa na ile magroupe électrogène. Njo tukakuya ona kama ya muhimu Bayonga na wale wengine wote ambao walikuwa na groupe électrogène wakajiunga pamoja kuletea turbine na wakaisafirisha mpaka hapa mjini yetu Kanyabayonga. Kwa ile ilitusaidia kabisa na ilirahisisha kazi yetu. Na wakati tulikuwa tukitembelea ngambo ya Kimbulu, Lukanda, tukaenda ona kama wao walishapata moto kupitia maji. Kwa hiyo kwa ile 2010 Bayonga pamoja na waandamani wake wakapima kufanya namna ya kupata moto kupitia maji.
Na canal mulianza kuchimba namna gani? Mashini mulifanya namna gani?
Ilikuwa mikono ya wakaaji peke yao wakitumikisha vyombo mbalimbali kama vile jembe, peshe na vitu vingine vingine.
Kupata franga wakati tulipoketi, wakubwa wa mgine waliweza kutuunga mkono na waliweza kutia wakaaji moyo kusema ikiwa nao vile wamekwisha kuwa na hamu ya moto, nao tuweze kuungana pamoja, na watu waliungana pamoja, na watu wakikamata mpango ya kusema watakuwa natoa 1000 francs 1000 francs kumwaka kusudi tuweze kuendelesha ile kisima. Magumu ilionekana, pato ya wakaaji ilikuwa nakuwa kidogo, lakini wakaaji waliweza kujiunga na kusema ijapokuwa tumekosewa, tujiunge kwa kwenda kutumika kazi. Na kisha wote walijiunga pamoja na kutumika kazi, na kazi iliendelea kuendelea mbele. Na wakati serikali vile iliendelea ikitusaidia na kusema kazi ile ni ya watu wote na itatusaidia kwa kazi ambazo zinaweza kuwa katika mji, na watu kabisa waliweza kujiunga.
Mimi nilipo kiongozi wa muji nilikuwa mmoja wa wale ambao waliweza kuwa na nia ya kusema kama naomba Tuangalie kama inawezekana kama tunaweza kupata umeme ndani ya mji.
We live here in a neighborhood in Antwerp where you can easily use the bicycle a lot. We have broad lanes, we have a lot of nature here. So a lot of people use the bicycle for recreation, but they could use it more, not only on a Sunday afternoon, but also to make their daily traffic. That's why we create here this bicycle church. We created a picnic place, we create a drink water fountain, and even a place where you can charge your electrical bicycle. So there are plugs on the outside that everybody can use.
Het belangrijk om een eco-kerk te zijn?
Ik denk dat het een maatschappelijke opdracht is op het ogenblik. Als je inderdaad als kerk in de maatschappij wilt staan, dan moet je ook daar aandacht voor hebben. Anders zijn je absoluut niet met het evangelie en met de christelijke boodschap bezig.
Ik denk dat dat een opdracht is voor iedere mens die een beetje een zorg in zich draagt. En de kerk, ja, die hoort er natuurlijk bij. Wij mogen inderdaad niet achterblijven. Niet achterblijven.
Nee, het voorbeeld geven, denk ik een beetje. Ja. Vandaar dat we ook thuis zonnepanelen hebben, hè?
Ja.
Ja, dat is waar. En eigenlijk, ja, is de welvaart die ons daartoe gebracht heeft van niet meer ecologisch te leven, hè.
We choose to be ecological because for us it's a very natural way of being. As a Christian, we take care of creation. We had to make a lot of constructions and technical improvements in this church, and for all these improvements we try to look for the most ecological way. So these two red boxes, they make electricity. So from the heat of the solar panels, they convert it to electricity. Our church is heated by electricity, so there are electrical heatings in the floor. These cost a lot of money. That was the first reason, in fact, to try to think about solar panels. We can do this economically and ecologically, and both, most of the time, they're going together. So the rainwater is coming from our roof. It's gathered in a big tank under the ground, and it's pumped here in this installation. It gets filtered and transferred to our toilets. So the rainwater is gathered together and is used here to wash our hands. People think, what can I do about it? It's not my problem. Eh? It's politics, it's world order. What can I do? But in fact, every individual can do a lot of small things by saving electricity, by saving water, by recycling precisely. These are very small things every individual can do, and every individual step is important, because if many individuals take these small steps, it's going to be a large movement, a movement of ecological awareness.
Als voedsel immers een lange weg moet afleggen, is dit zeer belastend voor het milieu. Hier willen we graag even bij stilstaan. Laten we samen deze viering beginnen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest.
Kielen van vrede worden gelegd daar waar mensen samenkomen om elkaar te ontmoeten.
Om samen te zijn.
Dus zullen we er samen iets van moeten maken. De wereld is een mooi, maar bewerkelijk ding. Dus zullen we er samen iets van moeten maken. Hey, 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 kom maar in de kring.
Men have a lot of power because we have reason, we have technical possibilities to even destroy the earth. If we go on producing and consuming like we are doing now, we are destroying our earth. So we have a lot of responsibility. I think in Genesis, man is put responsible on the earth, not to dominate it, but to serve it.
Een gesneden brood, alle sneetjes even dik, mooi verpakt in een broodzak.
Kwa majina ni Lucy Ekwa Martin. Mimi pamoja na familia yangu tunaishi Ereme, na hapo ndo pali tunaishi. Mimi niko na watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Dickson Lomwa ambaye ni male. Wa pili anaitwa Albert, huyo naye ni male. Wa tatu anaitwa Petronila Nater, huyo ndo msichana. Wa nne anaitwa Godfrey Nakain, huyo ni male. Kabla mtambo huu wa sola kabla haijafika upande wa kwetu, mtoto wangu aligonjeka usiku, ndiposa tukaamua kumpeleka katika hospitali ya town Isiolo District, na tulipofika pale mtoto aliugua na akafa. Kama kliniki yetu ingekuwa na light wakati wa usiku, ningemkimbiza huyo mtoto na angepata dawa ya dharura, angepata dawa na angepoteza maisha yake. Ile kazi tunafanya mimi pamoja na Martin ambaye ni mume wangu, na volunteer kwa hospitali pia CHW. Ile huduma tunafanya hapa ni kusaidia community wetu wawe na afya njema, kwa sababu tusipojitolea sisi wenyewe afya yao haitaimarika, afya yao itadhoofika. Hivyo ndiposa tuliona tukajitolea ndio tukapata kuwasaidia.
When I came here, there was a big problem. We cannot attend to the patients at night. We were having a fridge which we were using the gas. Sometimes the gas goes off and we have a problem getting another supply. So the drugs become spoiled, and sometimes we have to return them to the district, and our children lack the immunization. There's lighting. We can even conduct deliveries at night. We can treat our patients at night without any problem.
Extend.
There was a big problem of water. We were not having any supply of water in the dispensary, and especially the clean water. And there was no water at all because we were fetching water from the river.
Ai tolota na teprani mo ya toroto.
This is our water purification system. The pipes you see here bring the solar energy from the solar panels to the batteries down here, and then back to goes this side to the pump. The green tap you see here brings water from the outside tank. It's on throughout. The water comes to the pump, and then we put the energy on.
After that, the water comes to the filters. These three filters have different sizes. From the bigger size to the smallest size. It helps to purify the dirt, like the small, small stones from the water. It helps to purify it. It comes back to this system where it is being the chlorine treatment takes place here. From the chlorine system, the water goes through to the where it is treated with the ultrasound. From the ultrasound, it comes to the tap, and then when you open, the water comes. Comparing before and now, the diseases are going down because the mothers, when they come here, even the drugs we give them for the children, we mix it for them here with clean water. Before, they were just using the water from the river, which was very dirty, especially during the rainy season. Even during the dry season, when the animals go to drink water from the river, they step on it, the children bathe there inside, the water becomes very dirty. So even for drinking, they come here, we advise them to come with their small jerrycans, which are very clean, and they collect water for drinking. So this has reduced the diarrheal cases. My feelings about the solar panels is that I'm happy and at least I'm proud now. I'm in a very good dispensary with everything. When I go to the meetings with my colleagues, they say, hey, nowadays you are Mzungu. Because you have everything, you have light, you have water, your place is good.
Este comboio está a utilizar eletricidade. Em Portugal, em março de 2018, toda a eletricidade fornecida durante o mês foi de origem renovável. Dentro dos meus pecados ambientais, a construção recente de uma autoestrada que me leva direito até à universidade e que realmente me permite poupar cerca de uma hora por dia, fez uma competição muito grande para o comboio. Portanto, quando venho para Lisboa, uso o transporte público, sempre. Quando estou na faculdade, em trabalho, em aulas, aí acabo por recorrer muitas das vezes ao automóvel. Mas a CP é para vender, aquilo é para privatizar.
Nada de ir aqui a
Para quem vem de fora de Lisboa, como eu, e quer evitar o uso do automóvel na cidade, podemos utilizar precisamente uma aplicação que é o Gira. O Gira é o nome do sistema de bicicletas partilhadas. Se for a uma hora já no final da manhã, não é muito fácil de encontrar bicicletas exatamente aqui no interface, e a aplicação diz-nos isso mesmo, mas felizmente há outros locais muito próximos onde nós conseguimos ver que temos bicicletas disponíveis e até há a possibilidade de ver se alguma é elétrica, para que nós possamos ter uma ajuda. No que respeita às emissões de gases com efeito de estufa que contribuem para as alterações climáticas, o setor dos transportes em Portugal é responsável por um quarto do total das emissões. E nesse quarto, quase a totalidade tem a ver com o transporte rodoviário, ou seja, com o uso do automóvel. E as cidades portuguesas, principalmente Lisboa e Porto, estão muito dependentes do uso do carro. Se nós quisermos garantir que o aumento da temperatura do planeta não vai acima de 1,5 grau, ou seja, fique bem abaixo dos 2 graus, de acordo com aquilo que foi decidido em Paris, e porque, entretanto, desde a era pré-industrial já aumentamos cerca de 1 grau Celsius, nós temos mesmo que abandonar o uso dos combustíveis fósseis, quer, acima de tudo, na produção de eletricidade, quer No setor dos transportes. É aí que é absolutamente crucial nós fazermos essa mudança. Bem. Então vá, 5:30 e eu vou dizer ao líder. Primeiro, as janelas é um aspecto crucial, portanto temos vidros duplos. Toda a água quente é aquecida pelo sol, portanto não usamos eletricidade, não usamos esquentador. É esta mudança que nós temos que fazer. Ensinar as pessoas a reduzirem os seus consumos de energia da forma mais eficiente e mais barata. Não, não, não. Isto foi em Berlim. Epá, eu estou algures aí. Pronto, estas são as originais. Ah, aquela da manifestação não está aqui. A pessoa, depois de começar na década de 80 a envolver-se neste tipo de associações, é difícil continuarmos a viver sem os ideais que na altura alimentámos continuarem a fazer parte da nossa atividade do dia a dia.
Ele vai falar
Ai, pá. É este alerta que em Lisboa, em Faro, no Porto, está hoje a ser feito. O ativismo ambiental faz parte das convicções e, obviamente, aqui temos uma luta que é cada vez mais pertinente. Temos um planeta a aquecer, temos cada vez mais emissões de gases com efeito de estufa. Em Portugal temos um furo frente à Aljezur, onde se quer ir à procura de petróleo para queimar. A mesma coisa em Aljubarrota com a queima de gás natural. É nestas alturas que nos temos que mobilizar e é por isso que acho que faz parte estar nestas ações.
Meu nome é Alessandra Korap, sou do povo Munduruku, do Pará. Eu sou guerreira do Rio Tapajós e eu tenho 30 anos e eu tenho 2 filhos, né? E eu tô na defesa do meu Rio Tapajós, principalmente contra as barragens, né? Na bacia do Tapajós é mais de 41 hidrelétricas. Já foi construído duas, que é a São Manuel e Teles Pires, que é onde acabaram com o local sagrado, aonde a mãe do peixe ia. Então hoje o povo Munduruku ele sofre, né? Hoje tudo que acontece quando é destruído o local sagrado, o nosso povo sente, né? Quando vai pra roça, quando a árvore cai em cima da cabeça, então corta o pé e a gente já sabe, os pajé já dizem, isso já é a mãe do peixe que tá respondendo. Porque nós, povo Munduruku, temos que cuidar da natureza, temos que cuidar do nosso rio.
Ae sebitata, liu ae sebitata, nyoeta ekam, nyoeta ekam, tep chonyon chonyon peta ekam. A a a a a a a a a a.
Nós já temos Né, projeto dentro da nossa aldeia que é placa solar, né? A gente fizemos, brigamos e colocamos dentro da aldeia dos territórios Sawré Muybu, e nós estamos continuando a fazer o projeto, né, de placa solar, mostrando para o governo que não precisa barrar o rio, que não precisa destruir os locais sagrados, que não precisa destruir o nosso rio. Nós estamos ensinando para o governo que também existe o sol, que Deus deixou o sol tão gracioso justamente para iluminar. E a noite existe para dormir e o dia existe o sol para iluminar a noite. Então é por isso que hoje nós precisamos estar lutando, precisamos outras formas. Como existe sol, então vamos buscar através do sol. Quem são sustentáveis somos nós. Nós sabemos cuidar o que é natureza, nós sabemos o que é cuidar do rio. As empresas só vêm para enganar, vem enganar com o carro, vem enganar com a vadeira, vem enganar com o dinheiro. Mas isso tudo acaba. O que não acaba é o rio. O rio ele vai continuar sempre se nós continuar. A gente vai brigar também por nossos filhos, por nossos netos, porque eles também precisam o que é tomar banho no rio, eles precisam saber o que que é pescar, eles precisam saber cada lugar sagrado, eles precisam saber onde os peixes desovam, onde os animais dormem, onde cada passarinho faz seu ninho. Tudo isso a nossa futura geração precisa saber. A nossa luta é a defesa, né, do nosso território, e sempre vai ser a defesa do rio, do nosso rio, porque água é vida, água é tudo, água, tudo que precisa, tudo que há na vida precisa de água. A importância da minha luta, a luta do meu povo, é proteger a nossa Amazônia, proteger o planeta também. Ela não vai servir só para mim, ela vai servir para o mundo todo, para o clima, né? Hoje em dia o clima está mudando e é importante de nós preservar, não é só para a gente, é preservar para o mundo, né? O mundo, mais algumas, a gente está lá brigando, falando, não, isso aqui não é só nosso, aqui é do mundo, então a gente vai brigar por nossos filhos, por nossos netos, tudo isso a nossa futura geração precisa saber.